Wanasaka kubadili mwanzo wao mbaya katika ligi kuu ya soka nchini wakati ambapo watakuwa wanamenyana na Bidco United Jumamosi wiki hii. Polisi chini ya kocha mgeni Zdravko Logarusic hawajashinda mechi yote msimu huu wakishikilia nafasi ya 16 na alama 3 kwenye jedwali la ligi kuu ya soka nchini. Davis Mberia aliwatembelea mazoezini na kutuandalia taarifa ifuatayo. Davis.
Shwari kabisa. Ligi kuu ya soka nchini inaingia katika raundi yake ya tano na kufikia sasa kumeshuhudiwa ushindani mkali, na wanavyosema kwamba hatua ya kwanza ya kufaulu ni kubadilika. Nazungumzia mabadiliko ambayo yameweza kushuhudiwa katika klabu cha Kenya Police FC ambao wameweza kuonyesha kwa kamavu mkubwa. Msimu jana waliweza kumaliza katika nafasi ya tatu, nyuma yao mabingwa Gor Mahia na wanamvinyo Tusker. Msimu huu wakaweza kubadilika zaidi na kumleta ndani kocha aliwahi funza klabu ya Gor Mahia sawia na FC Leopards. Nazungumzia huyu kocha pale Zdravko Logarusic ambaye siku yake ya pili ameweza kuiongoza timu hii, klabu hii kwa mazoezi katika uga huu wa Police FC katika eneo hili la Nairobi. Toka tunaungana naye aweze kutueleza siri ni ipi na je, maandalizi yanakakaje kuona kwamba msimu huu wanaweza kufaulu ikizingatiwa kwamba wanashikilia nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka nchini. Utaniruhusu tu niweze kutumia lugha ya Kimombo hasa kuweza kuzungumza naye vizuri. Coach, welcome so much on KTN News. Second day in Kenya and a third comeback in the Kenya Premier League. This is your third club locally you're coaching. How does it feel and what are you aiming?
I had contact with Kenyan Police FC. They present me their ideas. They want me to come to help them to get the targets. And that's the reason I see the plan and idea is right. And those things motivated me. That's the reason why I'm here.
For the last 2 days we've been with players, where do you think you should enhance and you should work on before heading into the weekend's match?
This team must play nice, beautiful football. With beautiful and attractive and attacking football, we're going to bring people on the board. We're going to bring what is named supporters to watch our game. That's my main target, because must be the signature of the coach, the signature how we defend, the signature how we attack. Kenya Premier League this year will be much better than last year.
You have a game, your first game against Bidco, and looking into the stats, Kenya Police have never lost against Bidco in their last two matches. They have won 2-1 in May and 1-0 in February this year. What can we expect from you over the weekend?
First, I'm not magician, I'm just a coach. That's very important. Bidco will not for sure come just to give us points. We have to work hard for the points. Players, they have to prove themselves, because if they are not proving themselves, we're going to make some cuts. I spoke with them this morning. I said we have 20, maybe next week will be only 18 or 19 players there. That means those boys' job. Now on the field, we have to do our job, and we have to do it, and we will do it.
Thank you so much, coach, and all the best.
Thank you so much, and God bless you.
Sasa hivi naomba nizungumze na wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba usimamizi hasa wa klabu hii ya Kenya Police FC inakuwa sawa kimiundo msingi na basi timu basi inafanya vema pale uwanjani. Shukran zaidi mkurugenzi mkuu wa klabu, karibu zaidi kwa majina tu, tuanze kwa mashabiki ambao hawakujui.
Asante sana kwa KTN kuja kutembelea hapa Police Sacco Stadium. Jina langu ni Chris Mbwanga, mimi ndio CEO wa timu ya Kenya Police Football Club. So that Loga na historia yake tumemfuatilia kwa karibu. Alikuja msimu uliopita, tukakaa naye akatupatia mawaidha jinsi ya kumold timu vizuri, lakini hatukuweza kukubaliana. Lakini tulipoona kwamba tunapata bumps katika safari yetu, tukaona mara moja tumlete mapema kabla timu zingine hazijapiga hatua.
Mmoja atajiuliza kuna makocha maarufu humu nchini ambao wameweza kusimamia baadhi ya vilabu, mbona tusipate mwingine ambaye angechukua nafasi yake Francis Baraza, mzawa hapa Kenya?
Naam, unavyojua tumekuwa na makocha tangu hii timu imeanzishwa Police FC, tumetumia makocha wetu wa nyumbani, na nafikiria umetaja kwamba tuko na wachezaji tajika katika kikosi chetu, na ni vizuri ukiona kama The last team ya national team tumetoa wachezaji kama 8 wakaitwa timu taifa. Wakienda timu taifa kule wana kocha mwenye maarifa ya juu. So wanavyorudi hapa pia tunataka pia tuwapatie the same level of coaching, ndio jambo la maana.
Kwa mashabiki?
Mashabiki wetu mimi nawapenda sana. Kesho hatulipishi, mchuano utakuwa bure. Sasa tunataka familia wote, waafisa wote wa polisi, mashabiki wengine wote waje tushangilie Police FC na tumuone Loga atatupa kitu gani. Naam.
Na tumuone Loga atatupa kitu gani. Huyo ni afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Kenya Police FC akisema kwamba anamwaminia sana kocha Loga na anaamini kuwa ataweza kuonyesha basi ukakamavu mkubwa katika mechi zijazo ikiwemo mechi ya Jumamosi dhidi ya Bidco. Kumbuka kwamba Bidco dhidi ya Kenya Police wameweza kupambana mara mbili katika ligi kuu ya soka nchini, mwezi Mei 2023 wakitoa ushindi wa 2-0, alafu mwezi Februari 2023 wakitoa ushindi wa 1-0. Kutoka katika basi uga huu wa hapa Kenya Police FC na kurudisha moja kwa moja studioni.
Asante sana Davis Mberia. Natumai kwamba timu hiyo ambayo mwenyekiti wake ni Nyale Munga na afisa mkuu mtendaji Chris Onguso watajikakamua.